Kwa majina naitwa Yusta. Ni mshiriki, ni mshindi, nimeingia top 3 ya Sitetereki Rap Challenge. Yeah.
Ushiriki wako kwenye hii challenge ya Sitetereki mpaka kufika sasa hivi umepata nafasi ya kuingia top 3, wewe unajisikiaje?
It's an honor, unakuwa unafurahi kwa sababu tulikuwa wengi na sio kwamba wengine hawana vipaji, hapana. Cha kwanza cha kumtanguliza kwanza ni Mungu. Cha pili pia tunashukuru Sitetereki kwa ajili ya kuandaa hii platform. Tunajua kabisa katika industry ya muziki sio Afrika tu, dunia nzima wanawake tuko wachache. Kwa hiyo zikitokea fursa kama hizi tunakuwa tunafurahi na that's it.
Hii ni rap challenge ya kwanza ambayo Sitetereki wameidedicate kwa watoto wa kike na nyinyi mnaenda kuandika historia nyingine. Unawaambia nini wanawake wenzio ambao wana vipaji lakini walikuwa hawajapata time hiyo ya kushiriki ama waliogopa pia kushiriki kwenye hii challenge?
Niwaambie tu kwamba kuthubutu ndo kila kitu, sababu sio kwamba walishindwa, ila kuna mwingine anajiona kana kwamba nitatosheleza hapa au nitafaa hapa, lakini kuthubutu katika maisha ndo kila kitu. Kwa hiyo zinapotokea fursa kama hizi, kama Sitetereki ambapo ametuletea, basi wathubutu, naamini wataweza.
Unaona hii platform imesaidia vipi kwenye career yako hiyo ambayo ya kipaji chako cha muziki ambacho uko nacho?
Tuseme imekuja kama bahati, kwa sababu mimi ni msanii lakini nilikuwa napanga kurudi katika mziki. Alafu then nikaona kitu kama hichi kimejitokeza, nikaona ni fursa, ngoja nipambanie niingie, na nimeingia. Yes, namshukuru Mungu mpaka hapa nilipofikia. Nashukuru.
Pengine waekee sawa watu wengine ambao wamekuwa na dhana tofauti wakidhani labda kwenye mashindano kama haya kuna namna moja ama nyingine kuna baadhi ya watu wanakuwaga wanapangwa ili wawe washindi na vitu kama hivyo. Hebu wawekee sawa kwa wewe jinsi ambavyo umeona mchakato wa Sitetereki Rap Challenge ilivyofanyika mpaka umekuwa ni miongoni mwa washiriki ambao wamefika top 3.
Niwaondoe tu hofu, hamna kitu kama hicho, kwa sababu mimi hakuna mtu ambaye nilikuwa namfahamu. Niliona hii opportunity, nimeona ilipost I think Instagram. Nilivyoona nikasema kwamba hii ni yani tuseme ni platform ya mimi kwenda, na nikachukua hatua, na kweli nilivyofuata, kikubwa ni kufuata vile ambavyo wenyewe wanakuwa wanavihitaji. Unakuta kama umekanseliwa au imekuwaje au hukuweza kubahatika, na maana labda hukukidhi vigezo na masharti ambayo yalipangwa. Kwa hiyo ukikidhi vigezo na masharti ukapita mle ambapo wenyewe walikuwa wanataka, ni fursa. Asante sana.